Yes, hello Masandawana, wananchi wameianza safari ya matumaini, wananchi wameianza safari ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Wananchi wanataka kumkanda Mamelodi Sundowns nyumbani kwake, wanasema kwetu ni kwetu, kwao ni kama kwetu. Sasa safari hii Young Africans wameamua kusafiri na wachezaji 26. Kikosi kizima cha wachezaji Young Africans cha msimu huu kimeelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mkondo wa pili, baada ya ule mchezo wa kwanza awali kutoa sare ya bila kufungana, na sasa kinakwenda kupigwa pale kwa Madiba, Mamelodi dhidi ya Young Africans. Young Africans wakiwa wachezaji wao watatu muhimu wa kikosi cha kwanza ambao walikosa mchezo uliopita wakirejea kikosini. Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji hatari na top scorer kwenye CAF Champions League kwa Young Africans akiwa amefunga magoli matatu na asisti moja, amerejea kwenye kikosi. Lakini pia Yao Kouassi Attohoula, furubeki ya kumwaga maji, furubeki ya kukata shombo kwa viungo wa timu pinzani. Huyu ni top assist ligi kuu ya Tanzania bara, Yao Kouassi Attohoula ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wa Azam FC, naye ni miongoni mwa wachezaji waliosafiri kuelekea kule Afrika Kusini. Achana na huyo, yupo mwamba Dr. Khalid Aucho, yeye wanamuita Dr. Football, aliyepata majeruhi kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Ahly kule Misri, akakosa mchezo wa Young Africans ambao walitoa sare bila kufungana. Sasa kocha Miguel Gamondi amemrejesha kikosini na amemjumuisha kwa wachezaji waliosafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Achana na hiyo, lakini pia wale ambao walikiwasha kwenye mechi iliyopita akina Jonas Gerard Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri kwenye safari hiyo. Young Africans yupo Nabii muongoza njia Skudu Maelatus Makudubela ambaye anarejea kwenye ardhi yake nyumbani kwao Afrika Kusini akiwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Namna gani waingia Afrika Kusini, wapi wakatulie sehemu salama kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa hapo kesho kutwa Aprili 5, 2024. Ni mechi ya maamuzi, ni mechi dume kwelikweli, ni mechi ambayo kila timu inahitaji matokeo. Si sare itakuwa na faida kwa Mamelodi Sundowns, sare ya magoli yoyote itakuwa na faida kwa Young Africans. Si ushindi kwa Mamelodi Sundowns ambao utaifanya Young Africans kutokufuzu nusu fainali, lakini sare ya bila kufungana Young Africans watakwenda kwenye mikwaju ya penalti dhidi ya Masandawana, na yeyote atakayeshinda kwenye mikwaju ya penalti basi ndiye mwenye bahati ya kusonga mbele zaidi. Je, tunakwenda kushuhudia kile ambacho Young Africans walikifanya kwenye ardhi ya Madiba kwenye msimu uliopita kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants, ambapo Fiston Kalala Mayele aliwafanya vibaya mabeka wa Marumo Gallants, aliwakimbiza vibaya mno msimu huo ambapo walipasuka goli 2-0 kabla ya kutinga kwenda fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita.